Early ages ndio appropriate, ndio ile twasema intentional na active parenting zitasaidia.
Mm.
Mtoto akija na homework kuangalia, usema ai, for her age, his age, you are far at least ajue, but kama hata you don't take progress, ndio utakuta hata hautafikiria huyu maybe there is something.
Mm. Awene. Mm. Mm.
For specific learning disorders ziko diagnosed pale mtoto anapoanza kwenda shule, early school going ages.
Mm. Mm. Okay.
Na the thing is, hii kitu wajua iko common, huwa tuona ni kama hizi shida haziko, 'cause statistics zinaonyesha, is it 15 to 20% of children wako na specific learning disorder.
Mhm. Mm.
Yeah, ni wengi, that's a very big number.
Ni wengi hivyo sana.
Lakini hata hiyo namba mi kwangu nashuku bado ni kidogo, 'cause most children utasema huyu hapendi kusoma, akili yake iko kwa masomo, kwa michezo, ndio maana hata hajui kushika kalamu, na you never really know huu mtoto kama ni learning disorder ama yeye tu ako na jokes.
Mm. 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 Mm, okay.
Unaona?
Mm.
So the right assessment ndio inasaidia ku rule out na mtoto anaweza kusaidia.